الله بن عمر رضي الله عنه قال عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث مكفرات وثلاث درجات. فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. وأما المنجيات فالعدل في الرضا والغضب، والقصد في الفقر والغنى، وخشية الله في السر والعلانية. وأما المكفرات فانتظار الصلاة بعد الصلاة، وإسباغ الوضوء في السبرات، ونقل الأقدام إلى الجماعات. وأما الدرجات فإطعام الطعام، وإفشاء السلام، والصلاة بالليل والناس نيام. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ala ni'amihi wa alaihi, ambaye ametuneemesha neema tofauti tofauti. Wa min ni'amihi hadha alislam, katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha Uislamu na imani, na vile vile kutupatia fursa nyingine ya kukutana katika nyumba yake Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusiana na khutba yetu, tutazungumzia ya hadithi moja peke yake biidhnillahi tabaraka wa taala, ingawa haitawezekana tumalize yote. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani katika kitabu chake inaita Al-Awsat, ambaye hadithi yenyewe imepokelewa na Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume alayhi salatu wassalam, thalathun muhlikatun, mambo matatu yenye kuangamiza mtu, au sifa tatu ambayo mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kumwangamiza yeye na kuingiza katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaeleza kinyume yake thalathu munjiyatun, akaeleza vile vile kwa sifa tatu au mambo matatu ambayo mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kumwokoa yeye na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla tujaenda zingine pia Mtume ameeleza, wacha tuone tatu ya kwanza ambayo ni yenye kuangamiza mu'min akisifika naye. Muislamu akisifika na hizi sifa tatu atakuwa ni mwenye kuangamia na kuingia katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema fa amma almuhlikatu, ama hizo sifa yenye kuangamiza mtu, ya kwanza anasema fashuhun muta'un, shuhun muta', yani ubakhili ile kupita kiasi. Mtu anasifika na sifa ya ubakhili inaitwa shuh, mpaka mtu hata ananyima nafsi yake kwa sababu ubakhili, alafu anatii anafata. Nasema hiyo ikipatikana sifa hiyo mtu amesifika naye itakuwa ni yenye kumwangamiza yeye na kumwingiza katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wa hivyo ahibati fillah, awwalu hadhihi sifat almuhlika lilabdi almu'min, ya kwanza katika hizi sifa tatu ambaye ni yenye kuangamiza mja ambaye ni mu'min, si asiyekuwa Muislamu, mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kumwangamiza. Ashuhu almuta, ubakhili ambaye inatiiwa inafatwa. Yani kawaida kiumbile ya binadamu, nafsi haipendi kutoa. Nafsi ya binadamu, kiumbile ya binadamu anapenda mali, anapenda kuzuia, lakini mu'min ananyima nafsi yake, anatoa liajili llahi subhanahu wa ta'ala. Falidhalika anasema sifa ya kwanza albukhl alladhi yati'uhu an-nasu fala yu'adduna al-huquq, yani ile ubakhili mtu anatii mpaka hataweza akatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amempa mali, lakini hata zaka ya mali pia hawezi toa. Allah amempatia mali, hawezi akakumbuka maskini. Allah amempa mali, hawezi kukumbuka yatima. Hiyo ni shuhu muta, unakusanya tu.
Unaweka tu. Sifa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kumwangamiza na kumwingiza yeye katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Idhan Mtume alayhi salatu wassalam yani khassa almuta' liyunabbiha wa yubayyana anna ash-shuhha fi an-nafsi laysa mimma yastahiqu bihi dhammun. Yani Mtume ametaja ile shuh muta' kwa sababu anasema hiyo ubakhili ya nafsi si jambo ambaye unalaumu naye mtu, kwa sababu kiumbile ya binadamu anapenda mali, lakini natakana mtu asitii nafsi yake, azuie na atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kinyume yake ambayo ni kutoa na kukumbuka maskini na kuwasaidia wale ambao wanahitaji. Allah amewasifu Subhanahu wa Ta'ala, wamadaha Allah Subhanahu wa Ta'ala man lam yutih ash-shuhha, yule ambaye hakupata yani ubakhili ya nafsi yake, watajannabahu wattaqa, akajiepusha hiyo sifa na akaepuka. Na Allah tabaraka wa taala akamwahidi bilfalahi fi dunya wal akhirah, kwamba huyu atafaulu katika dunia na akhira. Faqala jalla wa ala, katika kuwasifu al-ansar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajinyima wanampa wenzao hata kama wako na haja. Mtu ana haja anahitaji, lakini akiona mwenzake yuqaddim, anajinyima na anapeana kwa ndugu yake. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, waman yuqa shuhha nafsi faulaika humul muflihun, yule ambaye amejiepusha ubakhili wa nafsi yake, hao ndio wenye kufaulu fi dunya wal akhirah, au ndio waliofaulu katika dunia na akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala jalla wa ala fi ayatin ukhra, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Allah anasema mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri ya uwezo yako, wasma'u, sikilizeni, wa ati'u, na mtii Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam, wa anfiqu, toeni, toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairan li anfusikum, kutoa ndo bora kwenu kuliko kuzuia. Ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bora kwako kuliko kuweka na kuzuia. Allah ndo anasema Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema, waman yuqa shuhha nafsi faulaika humul muflihun. Jambo la pili au sifa ya pili ambayo mu'min akisifika naye atakuwa ni yenye kumangamiza au kuangamia, wattiba'ul hawa. Mtume anasema wa hawa muttaba'u, matamanio ambayo inafatwa. Nafsi inatamani jambo, basi mtu anafuata, na hiyo ni hatari sana. Yaani nafsi inasema zini na wewe unazini, nafsi inatamani shurbul khamr na wewe unakunywa pombe, nafsi inasema iba, fanya khiana, sema urongo na wewe unafuata. Itakuwa ni hatari sana ukisifika na sifa ya kufata hawa nafsi, matamanio ya nafsi, itakuwa ni yenye kuangamiza na kuingiza mtu katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, nasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa hawa muttaba'un, matamanio yenye kufatwa, mtu anafata matamanio ya nafsi yake. Wa hadha min almuhlikat, na hiyo ni sifa katika sifat ambayo inamwangamiza mtu na kumwingiza katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh hapa anasema ghaliban sifa hiyo inadhihirika kwa wale viongozi na makadhi na majaji, ni hatari sana. Falidhalika Allah tabaraka wa taala anasema kuhusiana na kisa Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, sema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi' al-hawa fayudillaka an sabilillah. Allah anasema ewe Daud, Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, kwa hakika sisi tumekuweka wewe ndio mtawala katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqqi, hukumu kati ya watu kwa uadilifu na haki. Usiegemee pande moja, angalia pande zote, ile ambayo unaona ni haki mpate haki yake. Kisha Allah tabaraka wa taala akamwambia wala tattabi'i hawa, usifate matamanio ya nafsi, usifate matamanio ya nafsi.
Ukifata matamanio ya nafsi nini inatokea? Fayudillaka an sabilillah, unapotea, unaenda mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna alladhina yadhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawm alhisab, hakika wale ambao wamepotea wameenda mbali na njia ya Allah tabaraka wa taala watakuwa na adhabu kali siku ya hisabu, kwa sababu wamesahau hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafata matamanio ya nafsi. Sasa watakuwa na adhabu kali sana yaum alqiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Anasema ama yule ambaye ameogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanyiwa hisabu yaum al-qiyama, kwa ajili hiyo akazuia nafsi yake matamanio yake, Allah anasema malipo yake itakuwa ni janna. Malipo yake ni janna, anaingia janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye amezuia nafsi yake matamanio yake, laana nafsi daima inatamani vitu vibaya vibaya, inapenda maasi, inapenda dhulma, inapenda khiana, inapenda zina, inapenda shurbu al-khamr. Nafsi inapenda vitu vibaya vibaya, illa man asamahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi daima inaamrisha mtu mambo mabaya, illa ma rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu na nafsi yake Mungu akakinga. Kwa hivyo atakayezuia nafsi yake hapa katika maisha ya dunia asifate hawa nafsi, matamanio ya nafsi, Allah anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, malipo yake yaum al-qiyama ni kuingia katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu ambayo mu'min akisifika naye itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni yenye kumangamiza yeye na kumwingiza katika adhabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala, wa i'jabu al-mar'i bi nafsihi, mtu kujisikia, kujivuna kila wakati, anaona yeye ni bora, anaona yeye anashinda wengine. Wewe ni nani ya akhi? Man anta? Anta insan. Angalia mwanzo wako unatoka wapi, alafu mwisho wako unaelekea wapi? Ya nini maringo? Ya nini unajivuna? Unajivunia? Ya nini unajisikia unaona wengine ni wanyonge, wengine wako chini na wewe ndio uko juu? Man anta? Kama alivyosema Abul Atahia rahimahullah ta'ala, anasema awwaluka nutfa, mwanzo wako ni manii ambaye ikikuguza wewe mwenyewe unakimbilia kuoga, unachukia. Alafu mwisho yako ni nini? Jifatun natina, mzoga, utaoza ndani ya kaburi unanuka. Ya nini sasa kibri? Ya nini kujivunia, kuona wewe ni bora kuliko wengine? Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi anatueleza kwamba atakayekuwa na hiyo sifa anaingia katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala, illa idha taba fi hayati, na akabadilisha hiyo sifa, akitubu katika maisha yake na akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akabadilisha hiyo sifa, taba Allahu alayhi, Allah anakubali toba yake Subhanahu wa Ta'ala. Kibri ya nini? Na Allah tabaraka wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, al-kibriyau ridai wal-azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi an-nar. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kibri ni kama kikoi yangu, ni sifa ambayo Mungu anasifika nayo, sio kibri. Wal-azama, na kujisikia kuwa utukufu na ukubwa, nasema pia ni sifa yangu kama ridai. Atakayenipokonya moja katika hizi sifa mbili, Allah anasema nitamtupa ndani ya shimo ya Jahannam. Wewe binadamu dhaifu, maskini, huna lolote, unakuwa na kibri na nini? Unakuwa unadharau wenzako ya nini? Ima bimalik au cheo kidogo au labda haina maana hayo yote. Falidhalika Mtume alayhi salatu wassalam katika kutahadharisha sisi tusiwe ni wenye kusifika na hizi sifa, anasema wa i'jabu almar'i binafsi, mtu kujisikia na nafsi yake ni sifa ambayo inamwangamiza mtu. Walujub min almuhlikat, kama mtu kujisikia na nafsi yake, mathalan ala sabili almithal, yani an yajaba bijihadihi fi sabilillah, mtu mpiganaji mzuri katika vita, alafu akajisikia kwamba yeye ni shujaa, yeye anapigana vizuri, ni hatari ile amali yake inaporomoka sasa, inaharibu ile amali yake.
Au labda mtu anajisikia kwa kusoma Qur'ani nzuri, biqiraatihi aljamila, insan yajab binafsi, anaona hakuna mtu kama yeye. Au insan yajab bi ayi amali yaqumu bihi amama an-nas, mtu anajisikia kwa amali yoyote nzuri ambayo inafanya mbele ya watu. Ni hatari sana na ni riya na ni hatari sana. Au fayakhudhuhu shay'un min al-ujub, walidhalika hadha al-ajab fi al-muslimina mawjud. Sheikh anasema hii kujisikia katika Waislamu imeenea sana na ni hatari katika maisha ya mtu. Lakini wala yukhrijuhum min ad-din wal-islam lakinahu min al-muhlikat, hakutoi katika Uislamu, wewe bado ni Muislamu, lakini hatari. Ukienda na hiyo sifa mbele ya Allah tabaraka wa taala itakuwa ni yenye kumangamiza mtu na kumuingiza katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusikie Allah tabaraka wa Ta'ala anasema nini. Allah anatupa kisa ya sahaba na Mtume alayhi salatu wassalam. Baada fathu Makka, watu wengi kama kabail wamesilimu. Akawa Mtume alayhi salatu wassalam alipoenda vita ya Hunain, alienda na jeshi kubwa sana alayhi salatu wassalam. Sasa wale sahaba wakati walikuwa njiani wanaenda vitani, kwa vile idadi ni kubwa, wakajisikia wakasema, lan nughlaba al-yawma biqilla, sema leo hatutashindwa kwa sababu sisi ni wachache. Kumbuka vita ya Badr walikuwa wachache, watu 315, mushrikina walikuwa takriban 1000 na wana silaha kutosha. Hivyo hivyo Uhud pia walikuwa Waislamu ni wachache, lakini vita ya Hunain Waislamu walikuwa wengi sana, mpaka wakasema lan nughlaba al-yawma biqilla, leo hatutashindwa kwa sababu uchache, tuko wengi. Nini ilitokea? Sahaba na Mtume wanaenda hivi, makufara walitokezea chini tu, wakaanza kumiminiwa mshale, wote walimtoroka Mtume alayhi salatu wasallam illa qilla. Mtume na watu wachache ndio walibaki, wengine wote wakatoroka. Ile kathra ambao walikuwa wanajisikia nayo imeenda wapi? Intahat. Kwa hivyo sisi wanadamu hatuna nguvu yoyote illa biquwwati llahi subhanahu wa ta'ala. Allah anatueleza hiyo kisa akasema, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain, Allah amewanusuru nyinyi waumini katika vita nyingi au sehemu nyingi. Wa yawma Hunain, na vile vile siku ya vita ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, wakati nyinyi umejisikia sana na wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, lakini ile wingi hawakusaidia chochote. Fafaradtum min an-nabii alayhi salatu wasalam, mkatoroka mkawacha Mtume alayhi salatu wasalam peke yake na wachache wakina Abubakar. Wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat ma'a kathratikum, mpaka ardhi kubwa hii imekuwa ndogo kwenu, mlikuwa na hofu, wamebabaika wakakimbia. Thumma wallaytum mudbirin, kisha wakampa makufar mgongo wakatoroka, mkatoroka. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin ila akhir alayat. Kwa hivyo ahibati fillah, hizi sifa tatu tujaribu sana kujiepusha. Ubakhili ni sifa mbaya sana. Katika hadithi nyingi Mtume alayhi salatu wasalam alizungumzia, nasema umma zilizopita kabla yetu, jambo ambayo limewapelekea wakaangamia ni nini? Ashuh, ubakhili. Kwa hivyo haifai Muislamu kuwa bakhili, natakana mu'min anakuwa karim, rahim, yunfiq. Sahaba Mtume alayhi salatu wasalam, mtu alikuwa hana, lakini anaenda msituni, analeta kuni, anauza, akipata shilingi mbili, moja ya watoto wake, ingine anatoa sadaka. Hivyo ndio ilikuwa hali yao. Sifa ya pili, ittiba'ul hawa. Ya akhi, masala hayo ambayo unafanya huna dalili, dalili ndio ifuata, lakini mtu bado anashikilia ile hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Jambo la tatu ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anasema inaangamiza mtu, ijabu linsani binafsi, mtu anajisikia yeye ndo kila kitu. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kujiepusha hizi sifat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutueleza hizi sifa tatu yenye kuangamiza mu'min, alafu akatueleza sifa tatu nyingine yenye kuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa thalathun munjiyat, wa thalathun munjiyat, sifa tatu yenye kuokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alisema nini katika hadithi sallallahu alayhi wasallam? Faladlu fi ridha wal ghadab, sifa ya kwanza ambayo mu'min akisifika naye itakuwa ni yenye kumwokoa na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, mtu kuwa mwadilifu katika hali ya ghadhabu na katika hali ya kuridhika, katika hali ya hasira, katika hali ambayo kuna furaha. Ukihukumu au ukitoa hukumu, kuwa mwadilifu. Ukisifika na hiyo sifa, utakuwa umeepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili akasema walqasdu fil faqri wal ghina, kuwa kati na kati, usifanye israfu katika hali ya umaskini na katika hali ya utajiri, usifanye israfu. Idhan sifa ya kwanza anasema walmunjiyatu minan nari laysa thalathatu faqat, sifa au amal ambayo inaokoa watu na adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si hizi tatu peke yake, ni nyingi sana. Kullu al-a'mali as-saliha wal a'mali al-khair kulluha munjiyatu minan nar min adhabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam alitaja hizi tatu, walmunjiyatu minan nari kathira la tu'addu wa la tuhsa, walakin dhukirat hadhihi thalath ala sabili at-takhsis. Mtume alitaja hizi tatu kwa khusus. Fakullu ta'atin ta'maluha munjia, kila taa ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo unafanya yenye kuokoa mtu na adhabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Wa fiha najat, mfano umepata miiba au mawe au chupa imevunja barabarani ukatoa, ni jambo mzuri sana yenye kuokoa mtu na adhabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Wa kullu alkhairat, kila khairi ukifanya, allati tuqaddimuha, ambayo unatanguliza, munjiyatun wa fiha an-najat. Katika hizo khairat mathalan al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuelimisha watu, wa hakadha linafsika wa liahlik, unajiepusha wewe mwenyewe mambo mabaya na unafanya mazuri na unaamrisha watu mema na unazuia, unakataza watu mabaya. Hayo yote ni katika mambo ambayo yanamuokoa mu'min na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam alitaja hayo tatu. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bih anjayna alladhina yanhauna 'anis su' wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Allah anasema waliposahau yale ambayo imekumbushwa na Allah tabaraka wa taala na watume, au tumewaangamiza wale ambao wamekataa na tukawaokoa wale ambao walikuwa wakikataza watu mabaya, yanhauna 'anis su, na wale walidhulumu nafsi zao wakadhulumu wanadamu. Allah anasema tukawashika na adhabu kali sana, Subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Allah jalla wa ala katika aya nyingine anasema falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Idhan ahibati fillah, Allah katika ayat nyingi ametueleza hii katika sifa yani mtu kusifika na adl, uadilifu katika hukumu, katika kauli yako, katika vitendo yako, ni jambo ambayo inakupeleka wewe katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inakuweka mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika aya nyingine, thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin. Allah anasema kisha tunawaokoa watume wetu na walioamini watume, hivyo hivyo katika dunia na akhira na barzakh yote tunawanusuru na tunawaokoa waumini. Taib, sifa ya pili ambayo ni yenye kuokoa mtu na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, anasema adamu lisraf, Usifanye israfu katika kula, katika maji, katika mavazi, katika kila kitu. La tusrif, sawa unayo ama huna, sawa wewe ni tajiri au wewe ni maskini, usifanye israfu. Nizungumzia hizi yote na ayat wala hadith, lakini time haituruhusu. Wa huwa an yakuna hunaka iqtisadun fi hali alfaqri wa fi hali alghina, katika hali yoyote, kama wewe unajitosheleza au hali yako kwa chini, usifanye israfu. Falidhalika Mtume alayhi salatu wasalam katika riwaya nyingine anasema, katika hii hadithi anasema walqasdu fi alfaqri walghina, kwa kati na kati, katika hali ya utajiri, katika hali ya umaskini, usifanye israfu. Na ukifanya hivyo, min al-a'mali al-munjia, katika ibada au amal ambayo inakuepusha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika aya Qur'ani, wakadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Anasema hivyo hivyo tunawalipa waliofanya israf. Israf ina maana kubwa, si ile kuharibu maji au chakula peke yake, hata israf fil ma'siya, ukiingia katika maasi unaogelea, asrafta. Ndio Allah akasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa hivyo katika kila kitu tusifanye israf, na hiyo sifa ukisifika nayo utakuwa unaepushwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaingizwa katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya tatu yenye kuokoa mtu na adhabu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, khashyatullahi fi sirri wal alan, kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya siri na katika hali ambayo utakuwa mbele ya wanadamu wenzako. Katika hali yoyote ogopa Allah Jalla wa Ala, khashyatullahi Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, wa hiya min almunjiyat, katika a'mal ambayo inakuepusha, inakupelekea wewe kuingia katika janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na inakuweka mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ahibati fillah, hizi ibadat ama sifati hizi ni muhimu sana, lazima tuzingatie, tusifike nayo. Na zile tatu ya kwanza tujaribu kujiepusha, ili tuepushwe na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi tatu tukisifika naye ile tuingie katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijashuka juu ya mimbar, kuna tangazo moja nataka niwatangazie. Kuna au mashekhe wageni karibu siku mbili wako hapa, wamenikujia, wameenda railway pia, nilipeleka ofisini, nimeangalia makaratasi zao, wamekubaliwa leo kidogo tuwasanyie. Lengo kubwa ya kusanya pesa ni nini? Kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu.